Residents of Kayole Estate in Naivasha have never had a market despite numerous calls for construction of one. Now the residents have resolved to construct one by themselves to alleviate stress of market access. Willie Dennis Njiru reports.
Kayole Estate along the busy Naivasha-Nairobi highway has witnessed a surge in population in the last one decade, and since the inception of the new constitution, there has been calls for the construction of the market, but there is none so far.
Hii soko yetu ndio soko ya kwanza kabisa Lakeview, hatujai kuwa na soko. Viongozi wamekuwa wakiingia wakitoka, lakini hawajai tupea soko.
Soko ikiwa hapa itaweza kukava na kusaidia watu wengi ambao wako katika hili eneo. Pia hawa wananchi wataweza kusaidika sana ambao wameweka hii soko hapa ndani na kufanyia kazi.
The residents have, however, resolved to lease two plots to aid the plight of long distance to the Naivasha main market to access the farm produce in an area that is densely populated.
Tumekuwa tuking'ang'ana sana tuone vile tutapata soko huku, lakini tunashukuru Mungu sana kwa sababu tumepata soko.
Kama kuna mtu mwingine ako na jambo ambalo anaweza kusaidia wananchi, tunamkaribisha hii area yetu, kwa sababu Kayole ndio town ambayo inakuwa sana katika Nakuru.
This comes days after Deputy President Kithure Kindiki visited the town with a promise to construct one, which the residents say there is no land allocated for the construction.
Nakuru County, masoko yale yanajengwa ni masoko 17 na mengine 6 yako katika utaratibu wa kupangiwa ndio yaanze.
Anaposema ama kiongozi yoyote, kusema na kutenda ni mambo mawili tofauti. Pia mimi siwezi nikapingana na hiyo, na ninafurahia sana ikiweza kuja, maana itasaidia the same same people na kwa njia kubwa. Lakini swali ni je, hawa wananchi si wako na masikio?
The over 140 market traders benefited from the stalls, expressing optimism of business opportunities following the centralization of a central market access point.
Wameanzisha mpaka vikundi za merry-go-round hapa ndani, kumaanisha wanaungana na wanatoa pesa ili waweze kusapotiana.
Huku tunateseka sana wakati mvua inaponyesha. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba vile ambavyo Kihoto kuna lami, vile ambavyo Lakeview kuna lami, Kabati kuna lami, Karagita kuna lami, hata Kayole tunahita.
For TV47, I'm Willie Dennis Njiru.
Thank you, Njiru. Now to